Mheshimiwa Rais wa Jamhuri ya Muungano wa Tanzania Daktari Samia Suluhu Hassan, Mufti na Shehe Mkuu wetu wa Tanzania na viongozi wote wa meza kuu, karibuni sana Dar es Salaam. Nami naungana na wenzangu wote kuwatakieni kila laheri katika siku hii muhimu sana. Mheshimiwa Rais, kwa kweli ukumbi huu umependeza. Nilikuwa namwangalia Mzee Kova nikasema hivi ni yule yule aliyekuwepo hapa Dar es Salaam? Naona kama watu wawili tofauti, lakini kumbe ni yule yule. Lakini kawa naangalia pia na kamishna Wadhi, hadi unaweza ukaliteta jeshi la polisi bila kujua kama uliye naye ni polisi. Hii yote ni kwa sababu mtume wetu ametuweka vizuri, na hasa katika mwezi wote mtukufu wa Ramadhani na mpaka hapa tulipofikia sasa. Mimi Mheshimiwa Rais, wakati wote kwa siku 29 nimekuwa natembea na hii tasbihi nayo hapa. Na pale nyumbani Mheshimiwa Rais, kila wakitaka kuniloga mimi nasema tu Allahu Akbar, Allahu Akbar, Allahu Akbar. Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, Mufti ameniweka vizuri sana katika kipindi chote hiki cha siku 29 ambazo tumekaa kufikia 30 na mpaka hapa tulipofikia ni neema kubwa sana ya mtume wetu. Mheshimiwa Rais, neno langu tu la mwisho, mwaka huu kama wenzangu walivyosema, tunakwenda ni mwaka wa uchaguzi. Na mara nyingi miaka yote ya nyuma tunapofikia mwaka wa uchaguzi, wawekezaji na wafanyabiashara wote wakubwa huwa wanapenda sana ku withdraw mitaji yao kwa kuhofia taifa kuingia kwenye machafuko. Mheshimiwa Rais, naomba nitumie nafasi hii kwa niaba ya wakuu wa mikoa wenzangu wote kwamba msiogope kuja kuwekeza Tanzania na wala msiogope kuja kuwekeza Dar es Salaam. Naomba niwathibitishie kwamba katika kipindi ambacho tumejipanga vizuri sana kuhakikisha amani iliyopo inaendelea kutawala na kuwa hivi ilivyo ni mwaka huu 2025. Lakini msingi wetu mkubwa sio tu vyombo vya dola, hapana. Tumejipanga kuendelea kutoa elimu kubwa kwa Watanzania wote na hasa wa Dar es Salaam na mahali pengine kuhusu thamani ya amani na kulinda taifa letu. Hatuna baba wala mama mwingine wa kukimbilia tutakapochafua amani ya taifa hili. Lakini silaha yetu ya pili ni kutumia viongozi wetu wa dini na taasisi zote kuendelea kuhubiri yale ambayo yanazidi kutuunganisha sisi pamoja na taifa letu. Na mwisho, kuendelea kukuombea zaidi wewe Mheshimiwa Rais ili usichoke. Maana wakati fulani wapo watu wanaoweza kukatisha tamaa, lakini tunaamini kabisa kwamba kwa kuwa wewe unamfahamu Mungu na wakati wote unamuomba Mungu, nasi tutaendelea kukuombea ili usichoke na uendelee kutuongoza kwa vile ambavyo Mungu ameweka baraka hiyo kwako. Baada ya kusema haya, nashukuru sana na asanteni sana.
Asante Mkuu wa Mkoa wa Dar es Salaam.